Asante sana, asante Mheshimiwa Khalwale. Wakabras Mlembe, Mlembe Lu, Mlembe Swa, Mlembe Te, Mlimalamu. Leo sisi tumekuja hapa kwa sababu ya kuja kuombea kura Mheshimiwa Seth Panyako. Na watu wetu mkiona tumekuja hapa, ile kura ambayo tunatafuta leo sio ya Seth Panyako. Hatima ya jamii yetu sasa iko kwa migongo ya Seth Panyako na jamii ya Wakabras, Wasoso, Wanyala na jamii zote ambazo ziko katika Malava constituency. Sisi tunaongea na wenzetu huko nje, ile swali ambayo wanauliza wanasema kama Waluhya wako pamoja. Watu wetu, jamii kubwa katika taifa la Kenya kama hii yetu, masuala ya kitaifa yakiongewa, sisi hatuko, maana tumegawanyika. Hao wanaenda pande hii, hao wanaenda pande hii, mpaka jamii ndogo inaongoza sisi. Ile ukosefu wa heshima na madharau ambayo yameonyeshwa katika Malava hii tangu hii kampeni ianze ya Malava constituency, tangu Malulu Injendi wake, ni madharau ya hali ya juu. Watu wamekuja wamepiga kambi hapa, wamekita mizizi hapa, wanatuambia sisi msichague huyu ambaye mnataka, chagua huyu ambao hao wanataka. Ninyi mtakubali maneno kweli? Mnakubali maneno? Sisi tumesema tutachagua viongozi wetu wale ambao tunataka. Vile hao wanachagua viongozi wao, sisi hatuwezi kuwasumbua huko, hao pia watupatie nafasi. Kwa sasa watu wengi wa Malava hata wajui Seth Panyako anawania hii kiti na nani, kwa sababu mwenye anaongea mingi, mwenye anatukana watu, mwenye analeta pesa anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaambia vijana wetu ati wasimame wacheze, wadansi kidogo, anasema umedansi vizuri, wewe rudia, umedansi vizuri. Mimi heshima, mimi utovu wa heshima hayo madharau katika pande hii ya Western. Tumesema nini? Tumesema nini? Watu wangu, nikisema Panyako sema eh? Sema mjumbe, Panyako, Panyako, Panyako. Yule mtu ambaye analetwa na wageni hapa akishachaguliwa, kazi yake itakuwa kufanyia wale wageni, hata kuwa mjumbe wetu. Na watu wetu wanaumia kwa sababu hatujaweza kuchagua viongozi ambao wanajali maslahi yetu sisi. Nilikuwa naambiwa hata hapa Malava, hii kazi mnafanya yote, kama kuna constituency ambayo inachangia pesa kabisa kwa treasury kwa Western yote ni Malava hii. Lakini nyinyi mnakaa kama mko na pesa kweli? Pesa ya Malava inaenda wapi? Mpaka Malava yenyewe hata hakuna bank. Pesa yenu iko wapi? Mahali ambapo hakuna pesa hakuna bank. Mahali ambapo hakuna bank ni dalili kwamba watu hawana nini? Hawana pesa. Pesa yetu inaenda wapi? Wamama wanaenda kutoa pesa ya miwa kule Kakamega wanakuwa kondi huko. Wengine wanaenda pia kule wanaibiwa pesa yao. Na viongozi wetu hawaoni hiyo maneno. Hata hii Malava sub county naambiwa hata district hospital hakuna, watu wako na health center peke yake. Alafu mtu anakuja hapa anaanza kuwadanganya na matinga ya barabara, anaanza kulima barabara hapa, anasema ameleta maji, amesema tajiri vijana yetu, na wanasema kwamba Mluhya ni mtu mjinga, ati ni kama kuku unamtupia mahindi hivi, anaingia kwa uteo alafu nafunika na unashika. Mnakubali maneno yangu kweli? Mtakubali maneno? Sisi tumekuwa tunasema sasa 2027 itakuwa ni mwaka wa kukomboa jamii ya Waluhya. Mwenyezi Mungu kwa mipango yake akachukua Mheshimiwa Malulu Injendi, akatupatia nafasi ya kudhihirishia Kenya kwamba for the first time in the history of this republic Mluhya mwenyewe atajisimamia. Alafu nyinyi watu yangu kweli ni ungwana, ati mimi nitoke Trans Nzoia, Mheshimiwa Khalwale awache kwenda kwa bunge, hata Malala wote wanakuja tuwaombe kura, ati msipigie Faruk, kupigie Panyako. Watu wangu kweli, sisi tukuja tuwaombe kupigia kura Panyako, na mnajua yule mjamaa mwingine ni project ya watu ambao hawatupendi, watu ambao wamemaliza factory zetu zote, Hakuna factory hata moja mkoa wa Magharibi, hata moja. Factory za miwa Mumias zilikufa, Nzoia wamenunua, ukienda kule Kitinda zilikufa, Pan Paper ilikufa, na mahali hakuna factory, ajira inatoka wapi? Ona watu wetu vile tunakaa. Hawa mama wamefunika vitambaa kwa kichwa, maana hawajui saluni inakaa namna gani, si ndio? Mama anavaa nguo moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Hapo tena Jumapili kwenda nayo kanisani, anakuja anatoa, anakuja anaweka kwa kabati. Umaskini wa hali ya juu. Alafu viongozi wetu ambao wako kule mbele wanasema ati wakishiba ati watu wa Malava wameiba. Je, mnakubali maneno kweli? Hata by election ya Malava yenyewe hawezi leta viongozi wale wanajifanyanga namba tatu Mudavadi na Wetangula. Wanaleta Faruku, anakuja anawapangia kazi, asema wewe ongea kaa chini, wewe ongea kaa chini. Heshima gani hiyo? Sasa hii ni wakati wa kujikomboa, wakati watu walijitolea mhanga 1963 wakafukuza mzungu. Wakati wetu nafika 2027 ya kufukuza wale watu ambao wametunyanyasa miaka mingi, pia tukae kama Wakenya wengine. Ati mtu akitaka maid anapiga simu hapa Vihiga. Ati mtu akitaka watchman anapiga simu hapa Butali. Ati ukitaka mtu ya kuchimba kaburi unaenda kule Bungoma pale kwa Mguzo. Ati ukitaka si mtu ya kufanya nini, kuchinja kuni kwa matanga unatafuta Mluya. Ati ndio kazi ya Mluya. Ninyi watu mnaonaje hii maneno? Watoto wetu wamesoma, wako na madigrii, wamedanganywa na bodaboda. Ati ni kazi ya bodaboda. Hizo kazi zote sio mbaya, lakini wacha tubalance. Wengine pia tuende kule Nairobi, tuende kwa jeshi, tuende kwa navy, upate pia mnandi ni watchman ama namna gani? Upate pia mtungi na makaburi ama namna gani? Yaani tubalance Kenya ikue sawa sawa. Kama juzi wamekuja hapa Kakamega wakaleta kile inaitwa Nyota, wakalonja. Ile maisha amefanya kwamba amechukua vijana 20 20 kila polling station, wameweka kwa Nyota program, wamelipa shilingi 50,000. Hiyo mpango ya vijana wetu na wengine labda mko hapa ni kwenda kuiba kura, seti fanya kwa asikuwe nini, asikuwe mjumbe. Tumeonea 18. Vijana wetu msikubali hii utumwa, itakwisha kama bado mnakubali kutumiwa. Siku ya kura, mimi nataka mama zetu, vijana wetu, wazee wetu tujitokeze kwa wingi, tunapiga kura, tunachunga kura mpaka ihesabiwe, si ndio? President wa taifa la Kenya kuendesha serikali imemshinda. Alikimbia kwa Raila Odinga akamshikilia shikilia kidogo, Raila akaaga dunia. Sasa mambo huko imeumana huko, serikali inaenda kwa mteremko kama mkokoteni ambaye haina break. Kitu inaweza kufanyika anytime. Ndio unaona madaktari wanalia, wakulima wanalia, malekchara wanalia, hata kwa ajili ya askari walikuwa wameshindwa. Commission inapigana na hiyo na police service, wote wa serikali moja hawezi kubaliana mpaka wanapelekana kotini. Kenya haiwezi kuwa nchi ambayo inaendelea kama inaongozwa na watu ambao wanabahatisha. Na ndiposa sisi tumesema 2027 tunataka kuokoa Kenya. Kuna wale ambao wanaamini ya kwamba rais ambaye yuko kwa kiti hawezi kutolewa, mnadanganywa. Sisi tunadhihirisha 2027 kwamba inawezekana kumwondoa rais ambaye kwa kiti aende nyumbani na Kenya haitachomeka. Ruto aende ama asiende? Aende ama asiende? Nikisema harambee, sema one term. Na mimi nataka hapa mupige one term mpaka State House isikie. Harambee! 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 Kukuwa rais wa Kenya lazima Mwenyezi Mungu aweke mkono. Mheshimiwa Mwenyezi Mungu alikubali Ruto akakuwa rais wetu kwa miaka 5. Hii miaka 5 imemuumiza, amevunja baraza la mawaziri mara 5, lazima atavunja tena. Hauna injini. Tutaokoa yeye 2027. Ni kazi napinya yeye sana. Maana kila kitu anasema ni ngumu. Tukisema ajira anasema ni ngumu. Tengeneza barabara anasema ni ngumu. Tutengeneze Mumias anasema ni ngumu. Hata capitation ya watoto school fees. Kuanzia mwaka ujao watu wa Kakamega sikieni. Free day secondary school in the future. Mtakuwa mnalipa fees. Wamepunguza capitation, wameintroduce fees.
Ile mfumo ambaye Mheshimiwa Kibaki alileta imekwisha. Hii pesa inaenda wapi? Nani alisema Kenya hii lazima tuwe na watu wachache ambao ni matajiri, alafu wale wengine wengi wote wanakuwa ni maskini? Sisi tumesema sasa, tumeamua, na wengine tuko na makende ya chuma kama kifaru. Hakuna kutishwa na mtu, hakuna kutishwa na mtu. Kakuja kwa maslahi ya mwananchi wa Kenya, hakuna uoga, si ndio? Mambo ya uoga tunasema nini? Uoga, mapendeleo, umaskini, kunyanyaswa. Watu wangu wa Kabras, 2027 choices ni mbili peke yake. Seth Panyako mtoto wetu, ama Ndakwa Farouk Kibet ambaye ni project. Nyinyi wenyewe mtachagua. Mkiamua kupatia hawa watu kura, mmetuletea sisi wote aibu, hatutawahi kuamka tena. Hata ile mipango ambayo tuko nayo itaharibika, maana watasema kama hii moja mmeshindwa na Farouk, na hii taifa la Kenya mtashinda namna gani? Watu wa Kabras, tuko pamoja, tuko pamoja. Mtasimama na mimi, mtasimama na sisi, mtapigia Seth kura. Wacha nione watu wa Seth, watu wa Seth, wacha wa Seth. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa ningependa nichukue nafasi hii nimkaribishe kwa heshima, kwa taadhima, hata kabla hajaapishwa, maana anangojea kuapishwa peke yake. Nimkaribishe mbunge mpya wa Malava constituency, Mheshimiwa Seth Panyako.
Haya, haya, bandu benu kumbe mulembe mube muyanze muyanze kwa viongozi wenu, muyanze kwa viongozi wa Haleluya akasiniyanzesa lwekhuranga bandu banje belukumbe mulio muno ekura ya mwamba 2017, mulio muno ekura ya mwamba 2022. Mulachende majahani, mulachende majahani umanyike mubere mushama DAP